Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo upelelezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Lusubilo Mwakabibi na mratibu wa mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam DMDP Edward Haule bado haujakamilika. Wakili wa serikali Sylvia Mitanto ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Septemba 2 wakati shauri hilo lilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Mwakabibi na Haule wanakabiliwa na mashtaka mawili ya matumizi mabaya ya madaraka katika kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2021. Mitanto amedai ya kwamba mbele ya hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi ya kuwa upelelezi katika shauri hilo bado haujakamilika, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo. Wakili Mitanto baada ya kueleza hayo, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Jeremia Ntobesia akisaidiana na Raison Luka waliomba upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo kwa haraka ili iweze kuendelea na hatua nyingine. Hakimu Kiaruzi baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 30 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wote wapo nje kwa dhamana. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.